Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.
Tena wa saa 3 hii, tukitaraji na tukitumai kwamba weekend yako ilikuwa ni salama kabisa bila shaka, na kipindi chote cha wiki nzima hiki naamini kwamba mambo yalikuwa ni shwari pia. Lakini kutokana na maombi na mapendekezo ya watu wengi, watu ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wakifuatilia kipindi cha Free and Open Minds katika wiki mbili zilizopita, ambapo tulikuwa tunagusia na kuzungumzia pia kuhusiana na swala zima la mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar, kuanzia tangu nyakati za utafiti wake, ufuatiliaji wake, kuandaliwa kwake mazingira, kuanzishwa kwa kampuni, kutungwa kwa sheria, sera, pamoja na mirabaha ya namna gani ifanywe kwa namna moja au nyingine. Pia tulikuwa na kijana mwenzetu hapa Masud Salim Mohamed, watu wanamuita Obama, ambaye kwa wiki mbili zilizopita tuligusia uthubutu wa vijana katika kutoa maamuzi maishani, lakini hiyo ilitupeleka pia tukaanza kuzungumzia pia taaluma ambayo yeye ameipitia, ambayo ilikuwa inahusiana na swala zima la mafuta na gesi asilia, especially hapa Zanzibar. Tunafanyaje kuhusu namna gani ya kufanya ili aweze kuleta tija zaidi badala ya kutuletea madhara na kadhalika. Tukazungumza pia kuhusu utaratibu wa namna gani yafanyike ili nini kifanyike kwa ajili ya kurekebisha hali ili tuweze kuona tija yake. Lakini kutokana na mapendekezo ya watu na ushauri wa watu, imeonekana kwamba watu walikuwa wanataka kujua zaidi. Kwa hiyo ilikuwa tupitishe muda kidogo, lakini mapendekezo kupitia jumbe mbalimbali zinapendekeza kwamba tuendelee tena na hizi topics ambazo zinazungumzia swala zima la mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar. Na Masud mwenyewe wiki iliyopita pia aligusia sana, kuna kitu tulikiacha ambacho ni muhimu, ambacho pia ni kipana na kikubwa sana katika upana wake, lakini pia ilikuwa ni kuhusiana na swala zima la local content, thamani ya wadau wa ndani, ambapo baada ya mapendekezo hayo tunaona kwamba iko haja ya kumwalika tena wiki hii tuweze kudiscuss. Najua pia kuhusiana na matatizo yetu sisi wa Tanzania kwa asilimia kubwa sana, si wote, lakini kwa asilimia kubwa tuna matatizo. Tunapenda sana burudani, tunapenda sana kucheka, tunapenda sana vitu vyepesi vyepesi. Baadhi ya nyakati unapodiscuss kuhusu masuala mazito, masuala ya msingi, watu wanahisi kama unawabebesha mizigo mizito. Tatizo hilo tunalo, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba tunahitaji kujua masuala ya msingi, tujifunze ili tuyajue, tuweze kuona tija yake pia. Watu wanaofuatilia sio kwamba labda tunawahitaji tu wale ambao labda tuseme wamesoma sana, au watu ambao wanajua sana mambo, au watu ambao wana namna za maisha fulani kama ma VIP. Hapana. Lengo, nia na madhumuni ni kukuelimisha hata wewe ambaye umekaa hapo ulipo hivi sasa, bila ya kujali unatoka wapi, ni nani na unaishi maisha ya namna gani. Lakini nia na madhumuni hapa ni kuelimishana, kuambiana masuala ya msingi ambayo yanatuhusu, halafu ndio twende kwenye starehe na tuangalie vitu vingine ambavyo ni vyepesi vyepesi. Kwa mara nyingine tena ukaribisha, mimi naitwa Mbwana Ali. Mwenzangu tena studio kwa mara nyingine si mwingine atakuwa ni yule yule ambaye tuna hii kesi ambayo inaendelea na umetaka kuijua pia. Huyu si mwingine ni mwenzangu Masud Salim Mohamed ambaye tuko naye tena hapa studio hapa za Island TV kwa ajili ya kuweza kuendelea sasa kuangalia thamani ya wadau wa ndani, local content. Habari yako?
Salama bwana.
Habari za tangu wiki jana niseme, wiki iliyopita.
Habari nzuri sana.
Habari za nyumbani, familia, watoto, ndugu jamaa na marafiki.
Alhamdulillah wote hawajambo, familia.
Najua una majukumu mengi, una kazi nyingi, una responsibilities ambazo zinakukabili kila siku. Wewe ni mwanasheria na unafanya kazi katika ofisi, lakini bado una familia. Kwa hiyo naamini kutakuwa kuna baadhi ya nyakati zinakuwa zile ngoja nita confirm, subiri. Baadhi ya nyakati nasema ngoja nione itakuwaje hapa, nikae standby katika mfumo gani, lakini sikuwa na mashaka sana kuhusu ujio wako. Kwa hiyo nikaamini kwamba utakuja, hasa baada ya kuona umeposti kwamba tulizungumzia hiki na hiki, lakini wiki hii tutazungumzia local content.
Sawa sawa.
Karibu sana, wala tusichukue muda leo. Nataka wewe sasa utumie platform kama nilivyokuahidi wiki iliyopita kuhusiana na swala zima la local content.
Sawa sawa.
Local content kwa mwananchi wa kawaida ambaye anatuangalia hivi sasa kupitia Island TV, labda Facebook ama YouTube, Instagram na kwingineko, ni nini hasa local content? Dhana ya local content hasa ni nini? Wacha nikuache leo uidescribe kwa upana, halafu tuweze kujua, tuone na tujifunze pia kuhusiana na swala zima. Asante sana wewe ambaye unadokeza hapa kwamba unaangalia pia kupitia YouTube channel. Asante sana Sada Ahmada kutoka Nungwi, unasema unaangalia pia kupitia ukurasa wako wa Facebook na YouTube pia kutoka maeneo ya Oman. Asante sana Mudi Muzungu Mgunya kutoka Oman, unasema unaangalia hivi sasa kupitia ukurasa wako wa Facebook, na tunapatikana pia kwa wewe ambaye utakuwa unatuangalia kwenye kiganja chako kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au smartphone, unaweza kuangalia kupitia kwa kuandika Island TV TZ, YouTube, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Unaweza kutupata huko pia ukalike, comment na kushare pamoja na kueleza kile ambacho unadhani tukifanye kwa ajili ya kuboresha pia. Naitwa Mbwana Ali kwa mara nyingine, Masud Salim Mohamed ndio mwenzangu studio kwa ajili ya kutuzungumzia local content. Ni nini hasa kwa watu wa kawaida, wananchi wa kawaida? Tafadhali karibu na utudescribe hapo, tuwekee wazi local content, mada ambayo kwa sisi lazima tuizungumze.
Lazima tuizungumze. Huwezi kuzungumza mafuta na gesi bila kuzungumza local content.
Naam, karibu.
Na kabla ya kuzama kwenye mada, nafikiri pia nichukue nafasi hii kipekee nikushukuru wewe, nishukuru timu yako, nishukuru na Island TV.
Asante.
Mada hii ni kubwa, ni muhimu sana katika nchi yetu na ni muhimu sana kwa wananchi wenzetu kuweza kufahamu, kwa sababu wakishafahamu na sisi tukishafahamu ndo tunaweza kuenda kwa pamoja na tukawa na lengo moja kama nchi.
Naam.
Sasa bila kuchelewa na niende kwenye local content.
Naam.
Kiswahili chake ni, siku nyingi sana nilikuwa sijui Kiswahili chake lakini nimekijua. Kiswahili chake ni thamani ya wadau wa ndani.
Sawa sawa.
Na kabla ya kuizungumza local content yenyewe, labda tuone imekuwa kuwaje mpaka local content ikaja, mpaka watu wakafikiria hii thamani ya wadau wa ndani.
Naam.
Wiki iliyopita tulizungumzia aina za mikataba ambazo nchi ziliona kwamba makampuni yale yalikuwa yakinufaika wao na nchi zenyewe hazinufaiki.
Naam.
Kwa hiyo wakapitia katika mpito transition ile, wakabadilisha aina ya mikataba ile, na tukamzungumzia huko ule mkataba wa kugawana faida ambayo ni profit sharing agreement.
Naam.
Sasa hii dhana ya thamani ya wadau wa ndani, maendeleo yake yanafanana hivyo hivyo kwamba nchi zenye rasilimali hii daima zimo katika kutafuta njia na nyenzo ambazo zinahakikisha kwamba si kodi tu na mrabaha, neno siku hizi nichanganya mrabaha, mrahaba, mrabaha nafikiri humo kwenye sheria humu.
Aha.
Zaidi ya hapo nchi inapata nini? Zaidi ya hapo faida gani inaingia moja kwa moja katika uchumi wa nchi?
Naam.
Na kwa nini? Kwa sababu sekta hii ya mafuta na gesi asilia katika ajira haitoi ajira nyingi sana kama watu wanavyofikiria.
Naam.
Kwa hiyo nchi zikawa kila siku, kwa maneno ya vijana siku hizi, zinaumiza vichwa, tufanye nini ili manufaa yapatikane? Kwa hiyo katika miaka ya 70 waasisi wa jambo hili ilikuwa Norway.
Okay.
Kwa Norway, na sasa hii dhana nzima hii ya local content au thamani ya wadau wa ndani inajikita kwenye ajira za wazalendo, inajikita kwenye kununua bidhaa za ndani kutoka ndani ya nchi na kutumia huduma zinazozalishwa ndani ya nchi.
Ndio. Ndio.
Sasa unapotumia bidhaa na huduma zinazozalishwa ndani ya nchi, na huko mbele tutaona kwamba sio tu kutumia bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi, lazima zifikie viwango fulani. Kuna standard, very high standard ya makampuni ya kimataifa ya mafuta, lazima bidhaa, huduma hizi zifikie.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama unaweza kuhakikisha haya makampuni yanatumia bidhaa za ndani, huduma za ndani, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba pesa hizo ambazo zingekwenda katika nchi nyingine kununua bidhaa hizo zinabaki ndani ya nchi yako. Pesa hizo zikibaki ndani ya nchi yako, nini kinachofuata? Automatically uchumi wako na watu wako ndani ya nchi yako utakuwa. Kwa hiyo dhana nzima hii ni kwamba yale makampuni yasije tu kuchuma na kuexploit utajiri wa nchi hizi zenye resources za mafuta na gesi asilia, lakini kupitia harakati zao, kupitia zile business activities zao, faida ipatikane na ibaki ndani ya nchi.
Ndani ya nchi.
Hii kwa lugha nyepesi sana ndio local content, thamani kwa wadau wa ndani kupitia uchumi wa mafuta na gesi.
Wa ndani kupitia uchumi wa mafuta.
Na local content, by the way, Ni dhana mpya kidogo, well, sio kidogo, maanake ukitizama watu kama Marekani wameanza kuchimba mafuta karibu miaka 100, zaidi ya miaka 100. Lakini dhana hii na kama umri wa miaka 30 na kitu, kama tulivyoona hapo, imeanza kwenye miaka ya 70.
Yeah, kuna kitu Masud, kabla hujaendelea ulinidokeza ukaniambia kwamba kuna kitu last week ulikikosea kidogo. Nadhani ilikuwa ni umri au muda ulipotaja miaka ya 70 na kadhalika.
Oh.
Last week ulisema kuna kitu unataka kufanya correction kidogo.
Yeah, last week wakati tunazungumza ilikuwa mambo mawili. Tulikuwa tunazungumzia mfano wa Oman.
Naam, tulitoa mfano kuhusu Oman na mafuta.
Ambao Oman walikuwa mfano wetu mzuri ambao unaweza kuigwa, na tukasema hapa kwamba waligundua kwenye miaka ya 70, lakini si hivyo, waligundua mafuta katika miaka ya 60 na 70. Pale nilichokusudia kwamba matunda ya walishaanza kuvuna.
Walishaanza kuvuna, lakini mchakato ulianza miaka ya 60, miaka ya 60.
Na chengine correction, sahihisho ambayo ningependa kufanya kwamba ukasema alipoingia Mfalme Qaboos, ambayo sasa pale ukasema mwaka wa 73, lakini hapana, aliingia madarakani mwaka wa 70 tarehe 23 mwezi wa 7 70.
Kabus almarhum, marehemu Kabus,
Sasa nafikiri hii tatu ya kwenye 23 ndio nikapangua nikaweka mwaka 73.
ukaingiza kwenye mwaka ukaweka mwaka 73. Ilikuwa ni tarehe 23.
Na muhimu, nashukuru umenikumbusha kufanya hivyo kwa sababu najua pia kipindi chako, by the way, very popular in Oman. Kuna watu pia wanatutizama Oman.
Kuna watu wanaangalia hiki kipindi Oman, kuna watu wanaangalia Saudi Arabia, kuna watu wanaangalia, nadhani kuna watu wanaangalia mpaka United States of America, wanashiriki, wanaangalia Uingereza.
Naam. Yes, Uingereza, mimi na rafiki zangu wanaona kwenye Facebook na nini, Marekani, kwa hiyo yes.
Na watu wanakuja hewani, wanatoa mawazo, wanashiriki, wengine wanakuja moja kwa moja kupitia peji zako.
Ndio.
Naona kule pia.
Kwa hiyo ndio lengo kwamba mwisho wa siku, na ndio maana leo nimesema nataka kuna mambo ya kisheria, kuna mambo very technical, lakini nataka nizungumze leo katika lugha ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kufahamu.
Na anafahamu, tuwasilishe katika mazingira hayo.
Yako majukwaa mengine tutakutana na hao wasomi wa hizo sheria tutawasilisha hivyo, lakini leo kwamba at least mwananchi apate ABCD za mafuta na wengine nao, alafu tutataja sheria, alafu mtu kwa time yake ataenda tafuta zaidi au atanitafuta au ziko sheria kwa sababu
Umezungumzia local content na umedescribe kwamba ni thamani ya wadau wa ndani. Hiyo ndio tafsiri nyepesi kwa mtazamaji wa kawaida, local content, thamani ya wadau wa ndani. Wadau hasa ni kina nani katika swala hili la mafuta na gesi asilia? Tunapozungumzia thamani yao, wadau wa ndani ni kina nani hasa?
Wadau wa ndani ni wengi, ni wengi kwa sababu
Ni makampuni, makampuni?
unapozungumzia wadau wa ndani unazungumzia mnyororo wa thamani wa mafuta na gesi.
Naam. Naam. Aha.
Ukizungumza mnyororo wa thamani wa mafuta na gesi, maana yake unazungumzia kuanzia utafiti wa mafuta, utafiti, uendelezaji wa sekta, baadaye unakuja kwenye uchimbaji, baadaye unakuja kwenye usafirishaji, baadaye unakuja maana mpaka yale mafuta yanakuja kufika sheli au yanakuja kusafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo katika mnyororo huu bila shaka kuna watu wengi ambao wanapaswa waingie, wanaweza wakaingia, watoaji huduma hao wenye makampuni hayo na wafanyakazi wanataka kula. Hayo makampuni yakija hapa yanahitaji wanasheria, wanahitaji msaada wa kisheria, wanahitaji matibabu, wanahitaji usafiri. Makampuni haya yakija, lakini vile vile haya makampuni yanataka kusimamiwa. Kwa hiyo kuna mamlaka zile. Sasa wote hawa ni wadau ambao kwa njia moja au nyingine mnyororo wa thamani wa mafuta na gesi asilia unawagusa.
Wadau.
Lakini mdau mkuu na mkubwa kuliko wote ni wananchi.
Okay.
Kama tulivyozungumza wiki iliyopita kwamba sheria inatambua kwamba utajiri huu wa mafuta na gesi asilia ni wa wananchi.
Sawa sawa.
Sheria yetu ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi namba 6 2016 kifungu cha 4 tulizungumza wiki iliyopita.
Ndio, nakumbuka.
Sasa kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusu local content au
Unapogusia masuala kama haya makubwa, mara nyingi watu wa mwanzo kutoa mitazamo yao, mawazo, fikra zao na zile opinions, watu ambao mara nyingi wanapenda kuzungumza zungumza, especially katika nchi zilizoendelea kama Marekani. Mara nyingi natoa mfano kwa sababu ile nchi inakuwa iko wazi kwenye mambo mengi inayoyafanya ili dunia iyaone, hasa yakiwa mambo mazuri. Wanaficha mambo mabaya, lakini likiwa jambo zuri wanalifanya kana kwamba wao ndio establishers wa kila wazo zuri. Linapokuja wazo kama hili kubwa, fursa nyingine ya watu kutoa mawazo yao ni wanazuoni.
Wasomi. Na ulizungumzia hapo kwamba hili wazo ni jipya hata kwa Marekani pia. Hii dhana ya local content, ya thamani ya wadau wa ndani, ni wazo jipya ambalo hata kwa Marekani umri wake sio mkubwa sana. Ni kwamba ni wazo jipya. Wanazuoni wanalizungumziaje? Wanaliunga mkono au wanalizungumza kwa namna gani? Kwa mawazo na mitazamo yao wasomi.
Yeah. Kwanza hii unajua local content ziko nchi nyingine wala hazi apply, ziko nchi nyingine zimefuata. Kama Wamarekani nafikiri hata hawafanyi. Lakini ndio ukilinganisha na ule umri, kwa sababu ndio watu wa mwanzo kabisa zaidi ya miaka 100 iliyopita kuanza kuchimba mafuta Texas huko na nini, kwa wameendelea katika sekta hii. Sasa nchi, unajua kila nchi na malengo yake na vipaumbele vyake.
Naam.
Kwa hiyo hizi nchi zinazoendelea sana ndio wakataka hiyo local content, na kinara katika hii alikuwa Norway kama tulivyosema.
Ndio.
Sasa wanazuoni wana maoni tofauti. Wako wanazuoni na mimi ni mmoja wao ambao tunafikiri kwamba dhana hii ya thamani ya wadau wa ndani inaweza ikachochea uchumi na kuleta maendeleo makubwa ndani ya nchi hizo zenye rasilimali.
Ndio.
Nchi mwenyeji nafikiri ndo sio kama tafsiri rasmi, lakini zinaitwa host countries, nchi wenyeji na ambako ndio yakotoka hiyo rasilimali.
Ndio nchi wenyeji ambayo ndio inakotoka resource, rasilimali. Naam.
Kwa hiyo tunaamini kwamba dhana hii ikisimamiwa vizuri kwa uwazi na uwajibikaji inaweza ikaleta mafanikio makubwa sana katika uchumi. Na ni ule mfano ambao mwanzo nilitaja kwamba imagine pesa zote hizo ambazo zingeenda kuagiza labda vifaa au bidhaa nje, kama mmeweza kujipanga kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya fedha hizo zinabaki ndani, kwa hiyo kutapatikana mafanikio makubwa ya kiuchumi. Lakini wako wanaoona wanafikiria kwamba local content ina matatizo kwa sababu local content au dhana hii ya wadau wa ndani wanasema inaweza ikachangia kuenea, lakini inaweza ikasababisha kitu kinachoitwa kitaalamu elite capture. Elite capture manake baadhi ya watu sasa wenye nguvu na mamlaka wanaweza kaitumia hizo sera za thamani ya wadau wa ndani kujinufaisha wao.
Ya wadau wa ndani.
Kwa mfano tukisema kwamba unapotaka kuja kuwekeza katika nchi A na ukifika sheria za pale zinasema kwamba huduma yoyote itakayotakiwa na kampuni ya kimataifa, kwanza lazima tuhakikishe kwamba kama tunazungumzia Zanzibar hapa hakuna hata kampuni moja inaweza kutoa huduma hiyo, ndio tumruhusu yule awaajiri au aitafute hiyo huduma kutoka kwingineko.
Naam.
Sasa kama hakuna uwazi, hawa wapinzani wa local content wanasema hapa sasa kunakuwa na watu wachache wenye nia ovu. Kwa hiyo wao wataambia makampuni yale kwamba okay, sheria bwana nataka upate ushirikiane na kampuni ya kizalendo.
Ndio.
Lakini sasa wanahoji kampuni ya kizalendo wakati mwingine ni nani? Tunamjua au ni yule mtu ambaye yuko katika nafasi fulani ana kampuni yake mkoba, au anakuambia bwana njoo tushirikiane mimi na wewe, forget about local company. Kwa hiyo wanasema inasababisha rushwa, lakini baadaye inaweza kusababisha migogoro. Na hawa wanaopinga local content wanasema inaweza hata ikasababisha ile tunachotaka kukimbia, laana inayotokana na rasilimali.
Rasilimali.
Na wanatajia mifano nchi kadhaa ikiwemo Nigeria, Chad, Equatorial Guinea, Gambia na Venezuela.
Sawa sawa.
Maanake wanakuonesha, unaona bwana nchi hizo, lakini iko mifano mizuri. Na kwa hiyo wanazuoni ambao wana support dhana hii ya thamani ya wadau wa ndani, nao kuna mifano chungu nzima ambayo kama Ghana, Norway hiyo hapo walitumia local content, na nafikiri hoja za wanao support zina nguvu na mashiko zaidi, kwa sababu it's very simple.
Kuliko za wale wanao oppose.
Makampuni yale ukiwa tough sana, rigid, wanaweza wasije wakaondoka, lakini ukilegea kidogo watakuchezea.
Kwa resources zinatoka alafu wananchi hawa. Kwa namna pekee ya kuweza kufunga na kuclose hii gap, local content, sera hizi na dhana hii ya thamani kwa wadau wa ndani ni nyenzo na chombo muhimu sana na innovation muhimu katika kubridge ile gap na kuhakikisha kwamba manufaa na faida inabaki ndani ya nchi.
Hawafaidiki. Wewe ni mwanachuoni, ni miongoni mwa wasomi, uko upande gani? Una support local content?
Mimi na declare kabisa, na declare interest, mimi na support local content. Ndio maana nimesoma na nimespecialize kwenye local content kwa sababu
No, possibly unaweza ukasoma kwa kutaka kuona tu tija iko wapi na hasara yake ni ipi.
kwa kutaka no, ni muumini. Hapana, ni muumini wa local content, lakini lazima niweke underline uwajibikaji katika hili na uwazi.
Ni jambo la msingi walichokizungumzia ulipozungumzia kuhusiana na mifano mibaya ya mifano kama Chad, Venezuela, Nigeria na Equatorial Guinea. Hizi nchi zimeelekea kubaya kutokana na kukosa ile ithibati ya nafsi kwamba tuko tayari kufanya, kuwa willing in a good way kwamba tunataka kufanya tufanikiwe.
Yes.
Walienda kuanza sasa kuya personalize na kuyafanya ni mambo ya mtu mmoja mmoja kwa maslahi yake binafsi.
Yeah. Yake binafsi na hapo
Mwisho wa siku utakuwa na contradictions, zitakuwa sasa zile conflict of interest.
yeah.
Mtu mmoja mmoja anafanya ni personal interest ya kwake. Bila shaka baadaye kutakuwa na ugomvi sasa dhidi ya serikali kwa zile local companies.
Sawa sawa.
And as a matter of fact, serikalini wakitokea watu legelege, nao watakuwa wanawafanya wale ndio marafiki zao.
Yes.
Kwa hiyo utakuta kuna billionaires wachache katika nchi yenye resource ya kufaidisha nchi nzima.
Na katika hizo nchi zinazotajwa ambazo zimeingia katika hiyo laana ya rasilimali hizi, hayo ndio yanayotokea kwa sababu labda kampuni itasema okay, kuna sheria zinataka moja mbili, labda ni wasapoti, kuwajengea uwezo taasisi au kampuni za ndani.
Mfano Nigeria.
Kuna mlolongo wa masharti ambayo yanatakiwa. Sasa naona kwa nini niende nifuate yote haya wakati kuna shortcut? Kwa hiyo atadili na mtu mmoja powerful at the expense ya mamlaka ya nchi.
Of course, ambaye ana mamlaka, ambaye ni author.
Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana. Mimi ni muumini wa local content.
Negative manipulation hapo ina nafasi gani?
Ni kubwa sana, lakini nafikiri tunaweza tuka yeah.
Manake ukishakuwa hivyo, ukisharuhusu local content, unaruhusu makampuni binafsi pia yaanze kuundwa kama walivyofanya Ghana.
Yeah. Yeah.
Halafu serikali itoe fursa na nafasi, mnyororo unaanzia hapo.
Yeah.
Halafu baadaye mkikosea kuwa na dhana moja yenye lengo moja, mtaanza kujikata mapande na matabaka.
Yeah. Sawa sawa.
Mwisho wa siku mtu atatengeneza marafiki zake kutoka out of the borders, atatengeneza marafiki kutoka nje ambao wanaweza kuja kummanipulate, akaanza ku
Na iko kuna dhana, kuna kitu kinaitwa fronting. In fact, katika makosa ya kwenye uchumi huu, yani offenses za kwenye uchumi huu wa mafuta ni fronting. Fronting maana yake nini? Fronting ni mimi kampuni natoka nje, najua kwamba sheria za Zanzibar au Tanzania pala nchi yoyote ile zinataka kwamba lazima local content ifanye kazi yake, lazima uingie ubia, lazima kazi wapewe wazalendo, zinunuliwe bidhaa za ndani.
Okay.
Sasa mimi kama sitaki hivyo, namtafuta mzalendo, tunaingia naye mkataba. Kwa hiyo huku anaonekana mzalendo kwamba ana kampuni, wakati hiyo kampuni sio yake, kumbe kuna mabwana wako nyuma. Ndio maana ndio hiyo inaitwa fronting.
Yeye ni kichwa cha mbaya.
Sasa matatizo ni mengi, lakini faida nazo ni nyingi sana. Muhimu ni uwajibikaji na uwazi. Na Tanzania wiki iliyopita tulizungumzia kwamba iko initiative inataka uwazi na labda mikataba kuwekwa.
Ndio.
Tanzania inayo sheria, Tanzania bara inayo sheria inaitwa Tanzania Extractive Industries Transparency and Accountability Act ya mwaka 2015. Kifungu namba 16 cha sheria hiyo mabano 1 kinataka si tu uwazi wa kupata taarifa, kinataka mikataba hiyo iwekwe wazi.
Kwenye magazeti rasmi ya serikali na websites.
Na hapo kwenye website zake.
No.
Na hapo ni kutokana na kuchagizwa na bunge. Unajua Tanzania imesafa sana kwenye madini, faida haikupatikana.
No.
Sasa sheria ipo, Lakini mwaka 2017 mwezi wa kwanza, waziri wa nishati wakati huo aliwahi kutaka kutekeleza, kisheria wanasema kuinvoke hii kifungu cha 16 mabano 1 kwa kuweka mikataba wazi. Kuna kampuni mbili ambazo wao wakaweka objection, yani hawakuwa tayari mikataba hiyo kutoka. Walitoa baadhi ya sababu, wakasema kwamba unajua sekta hii ni mpya, ni ngeni. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kutoa mikataba watu wakatafsiri ndivyo sivyo, na swala hilo kwenye masuala ya kisheria yanajitokeza sana, lakini muhimu ni uwazi na uwajibikaji, na kwa sababu uwazi ndio wananchi watapata kuelewa nini kinachoendelea.
Sivyo. Uwajibikaji. Ni nani anafaa kuwa msimamizi wa yote hayo?
Msimamizi wa yote haya huko mbele huko tutakuja kuona tunazo mamlaka zetu ambazo ziko kisheria, mamlaka ya usimamizi wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta, tunao ZPRA. Hao ndio mamlaka. Tena siku moja nataka uwaalike hapa ZPRA.
Okay. Tutakuja kuzungumza, ndio sio tunakuelekea, ndio tunakuelekea.
Muhimu sana. Ukizungumzia mafuta na gesi, ZPRA ndio manake mafuta ni muhimu. Mafuta ndio kama mafuta yale, ile rasilimali ni moyo, ile rasilimali yenyewe hawa nafikiri ni figo au ni nini hawa ZPRA.
Kama ni kiwiliwili cha binadamu.
Na kwa hiyo huko mbele ndio nimeweka kuja kuzungumzia kwamba katika kujenga uwezo ZPRA, mamlaka yetu hiyo ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria hiyo namba 6 2016, chini ya kifungu namba 7 cha sheria hiyo, na wana mamlaka mapana sana ya kusimamia sekta yote hii. Lakini kuna kampuni kwa hao ni wasimamizi, ni regulator. Wao ndio wanawasimamia wale makampuni yote yale kwamba wafuate sheria. Halafu tuna kampuni ya ZPDC, Zanzibar Petroleum Development Corporation.
Sawa sawa.
Hawa kazi yao sasa ni kusimamia maslahi ya Zanzibar katika sekta hii. Kwa hiyo kwenye kila mkataba, kama kuna kitalu, kuna mkataba, kuna project inaendelea, wao ni wadau na wanakuwa sehemu ya mkataba huo. In fact, kwa sheria zetu ile leseni ya kutafuta kuchimba wanakuwa wao ndio wenye mamlaka ya kwa wao. Nao hawa ni wadau muhimu sana, hasa taasisi hizi mbili. Ziko na nyingine ZURA wanaingia ikishafika mafuta, lakini ikishafika huku kwenye downstream, kwa sababu kuna upstream ni kuyatoa mafuta huko chini mpaka yafike juu.
Kuyatoa mafuta ardhini au baharini ndio.
Kuna midstream. Midstream inahusiana na kuyasafirisha sasa, whether yakishafika pale juu mtayasafirisha kwa pipe au vipi. Halafu downstream ndo huku chini ambako mimi na wewe tunaenda Shell tukatia yale mafuta.
Kusupply sasa bidhaa tayari. Kwa hiyo anaingia kwenye
Sasa ZURA zaidi wanasimamia huko kwa sababu wao wanatulinda sisi watumiaji, wanamlinda mlaji. Lakini tunapozungumza kuchimba upstream, tunapozungumza midstream, ni hao hasa ZPRA msimamizi na ZPDC, hao ni watu muhimu sana.
midstream hiyo, yeah. Jopo la watu hawa wasimamizi ZPDC, jopo lao, kwa sababu wao ni muhimu katika kuanzia mchakato uendelee kuwa vizuri, hata kama watafanya kazi na wadau wa ndani au wa nje ya nchi. Sifa za haraka haraka ambazo wanatakiwa wapo mstari wa mbele kabisa ni watu wa namna gani? Wenye sifa zipi? Watu ambao wamequalify kwenye nini?
Unajua kwa bahati nzuri sheria haiachi, kama sheria iko wazi, sheria inataja sifa za mkurugenzi mwendeshaji wa ZPRA.
Okay.
Sheria inasema awe na experience kwenye masuala hayo ya miaka 10 angalau.
Aha.
Kwa hiyo ukitazama sheria, mimi nilipokuwa nasoma sheria hivi karibuni nikasema yes, inatoa matumaini kwa sababu kama ikifuata sheria then ni maeneo, unajua kwenye sekta ya mafuta na gesi hakuna ile kitaalamu wanaita margin of error au kujifundisha. Kuna iko kujifunza ukiwa kazini, lakini kwa maeneo mengine, lakini kuna maeneo ambayo lazima uwe na watu wenye experience, kwa sababu kama sekta ni mpya ndani ya nchi yetu, lakini tunaweza kuwa na wataalamu ambao wana experience kutoka kwingineko.
Yeah. Ambao pia ni wataalamu. Yeah.
Kwa hiyo hapo sheria imeeleza sifa za huyo mkurugenzi itakuwa hivi. Mojawapo ni hiyo miaka 10 ya experience.
Lakini sifa mama, ukitoa mbali experience, sifa mama kwa mimi nadhani kwanza awe patriotist.
Well, sasa sheria ile inasema anaweza kawa engineer, anaweza kawa mwanasheria, ziko sifa kadhaa, lakini katika sifa kuu pale hiyo engineer au mwanasheria, na ziko sifa nyingine. Kwa hiyo awe anayajua, Lakini anaweza kawa sio engineer na sio engineer wala sio mwanasheria kwa maana ya sheria ya mafuta au gesi, lakini ana experience ya miaka 10 experience, kwa sababu wakati mwingine experience matters. Lakini nafikiri huko tusiende sana, kwa sababu hiyo kama huyo anateuliwa na rais wa nchi, kwa hiyo hayo ni mamlaka ya
Experience matters of course. Na rais mwenyewe atajua mwenyewe ni nani anafaa kukaa hapo na atamsimamia vipi, lakini atakuwa anaripoti kwake moja kwa moja.
kabisa kabisa ya, na wako watu na tu,
Sifa ya kwanza ni uzalendo.
naam, muhimu sana ya muhimu sana
Awe anaumwa kwanza na nchi kabla ya experience. Unaweza kuwa na experience ya miaka 40 alafu sio mzalendo, ukawa mwizi mwizi tu, fisadi, na experience yako ukaitumia arijojo, tofauti na makusudio.
yeah.
Kwa hiyo kwanza awe mzalendo ambaye anaumwa na nchi na tija yake first place, ambaye hapokei rushwa, hatoi rushwa, yani hashawishiki, sio manipulatable au manipulative person ambaye anaweza kushawishika kutoka nje akauza akakubali tu kirahisi rahisi kwa maslahi yake binafsi baada ya kupewa some percentage kwenye kila contract na makubaliano.
Yeah. Kabisa kabisa. Tashawishiki. Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Kwanza awe patriotist, awe mzalendo first place. Nadhani hii mtu anazaliwa nayo, haipatikani chuoni hii.
Ya, uzalendo ni muhimu katika hiyo. Lakini of course sheria, maanake uzalendo ni sifa na ni muhimu sana, lakini unaipima vipi? Unapima vipi uzalendo?
Ndio shida iko hapo.
Sasa na ndio maana unakuja kwenye experience, kwa sababu experience ya mtu inaweza ikatoa picha ya huyo mtu ni mzalendo kiasi gani, kwa sababu huko alikokuweko miaka 10 aliishije, background yake yeah.
Aliishije kwenye historia, CV yake inasemaje katika utekelezaji? Lakini ukiachilia mbali hilo, anaweza akaingia mtu mgeni akapewa nafasi kama yeye ni ana experience lakini si mwananchi, ila tu anaweza kuja
Sasa umeshazungumzia uzalendo. Yeah. Lakini niseme tu kwamba of course iko ni nafasi nyeti, huwezi kunini, lakini katika kujifunza na utaona experience ya nchi nyingine, kwa wanakuwa na wageni ambao wanashirikiana nao lakini katika kuhakikisha kwamba wanajenga uwezo wa wazalendo. Nchi kama Oman ambayo imekuwa kwenye mafuta ya zaidi ya miaka 50, bado ukienda ile Petroleum Development Oman, PDO, bado wanao expatriates, ingawa wengi sasa wamejenga uwezo wa ndani, wanao watu wao wenyewe, lakini bado wanawatumia hata kama wachache, lakini bado wanawatumia expatriates ili wanufaike na ile expertise zao, lakini sharti likiwa kwamba kwa muda baadaye nafasi hii lazima achukue mtu wetu mzalendo, na lazima umfundishe, na ukimfundisha au usipomfundisha nafasi hii itaondoka.
baadhi ya watu kutoka nje,
Kwa hiyo you have no choice, mfundishe mtu wetu, kwa sababu ukimfundisha au ukimbania kwa Kiswahili cha vijana bado utaondoka kwenye hiyo nafasi muda wako ukifika.
bado utakosa, utaondoka kwenye nafasi. Na mtazamaji wa Island TV, bila shaka tuko pamoja na tunaelewana pia kuhusiana na kile ambacho tunakijadili leo ni kuhusiana na mafuta na gesi asilia, lakini mada hasa ni kuitambua thamani ya mdau wa ndani ya nchi, na hapa Masudi alikuwa anajaribu kuifafanua kuhusiana na swala zima pia, lakini faida, tija, mitazamo ya wanazuoni wanasemaje. Kuna wanaolipinga wazo hili jipya la local content au thamani ya wadau wa ndani, lakini kuna wengine wanaliunga mkono pamoja na yeye pia. Kadhalika pia tunaweza kuona kwamba tunajifunza vitu vipi hapa, na mimi nauliza maswali kwa niaba yako mtazamaji uko uliko, na tunapoangalia muda nao unatuacha mkono, na hii mada ni pana kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba tunataka kuona hapa ni sifa gani na zipi zinafaa mtu huyo aingie kushiriki, kufanya, kusimamia na kuingia mikataba na maeneo mbalimbali pia. Na kipindi ni Free and Open Minds kutoka hapa Island TV, ni Jumatatu, kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili usiku, saa 4 ndio tamati. Mimi naitwa Mbwana Ali, endelea kuwa nasi, usiondoke. Baada ya muda si mrefu tutarejea baada ya commercial break.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.
Tena mtazamaji wa Island TV, na bila shaka nawe umekaa vizuri pia. Tulikupa fursa hapo ya kutafakari tuliyozungumza katika sehemu ya kwanza ya Free and Open Minds tukijadili local content, thamani ya wadau wa ndani. Mimi naitwa Mbwana Ali na kipindi ni Free and Open Minds mpaka saa 4, lakini pia nataka ufahamu kwamba tunayojadili hapa tunayajadili sio kwa sababu tunapenda kujadili tu, hapana. Ni masuala ya msingi ambayo yanakuhusu wewe mwananchi hapo ulipo. Haijalishi nafasi yako ni gani, uwe msomi, uwe civilian wa kawaida, hakuna VIP katika thamani ya mwananchi. Sote ni sawa kwa mujibu wa katiba, tuna haki sawa mbele ya sheria. Lakini ukweli ni kwamba pia katika masuala yanayokuja nchini, hasa linalohusu nchi kiuchumi, unatuhusu sote na wewe unayo nafasi pia, na ndio mantiki hasa ya kuwepo mada hii ya leo kuhusiana na thamani ya wadau wa ndani kwa maana ya local content katika lugha ya kitaalamu. Masud Salim Mohamed ni mmoja kati ya wataalamu kutoka Zanzibar, naye ni mmoja kati ya wadau wa ndani ambaye kwa namna moja au nyingine tunashirikiana naye hapa kuangalia namna gani tunawezeshana pia. Tutazungumza kuhusu mambo mengine Ya burudani, tutazungumza mambo mengine ya kuchekeshana, comedy, vichekesho, vitu vyepesi, vitu vyepesi vyepesi, muziki na kadhalika. Lakini wakati tunajadili hayo, wenzetu wanaimba starehe. Unajua katika nchi kama Marekani, wakati wanapigania ule usawa wa huduma za kijamii, kuto kubaguliwa, walikuwa hata siku moja hakuna aliyewahi kuimba "I got my name in the city, I got big cars, I got my beautiful girls." Walikuwa waimbi hivyo, walikuwa wanaimba usawa, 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 usawa mpaka walipofanikiwa. Ndo sasa unaona kina 50 Cent, kina Jay-Z, kina nani wanaimba "Hey baby, here we go, you're loyal, you nini", anatoa pesa, anazigawa, anafanya vitu kama hivyo. Ni kwa sababu wamefanikiwa. Sisi tunaweza kuanza kuimba starehe, halafu tukimaliza kuimba kumbe hatuna hata pesa ya mkate. Tunaigiza maisha hayapo kwenye uhalisia. Kuna siku tutaizungumza hiyo, kuigiza kwenye maeneo ambayo simo tunamoishi kwenye uhalisia, kuimba maneno makubwa ya maisha mpaka nje wanaona Tanzania ni tajiri, wote matajiri, hawana dhiki, kwa sababu mtu akiimba kijimbo chake anatafuta magari ya watu wenye pesa makubwa, majumba makubwa, mpaka unaamini huyu jamaa ndo maisha yake haya. Kumbe uhalisia wake analala tu sitting room, kahifadhiwa, alale hapo, lakini anajua tu kuimba imba. Kwa hiyo sasa tuzungumze masuala ya msingi ambayo yanatija kwetu, na inawezekana watu wakaona ni mzigo huu. Inawezekana watu wakaona jamaa wanazungumzia vitu vikubwa, mzigo huyu bwana na Masudi wamekaa pale kazi kutueleza vitu, sisi tunataka mziki, tunataka comedy, tunataka tucheke na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba lazima tuambizane ukweli. Tumezungumzia dhana nzima ya thamani ya wadau wa ndani, tumezungumzia mtazamo wa wanazuoni wanasemaje, maana wao ndio watu ambao wanaweza kuyachakata mawazo na kuyaweka sawa, kwa sababu ni wasomi, ni waelewa, ni watu ambao bongo zao zimefunguka. Lakini pia tuna haja sasa ya kabla hujaingia katika kila eneo ambalo unataka kwenda kufanya jambo, iwe ni vita, iwe ni kucheza, iwe ni kuimba, iwe ni kuwasilisha jambo, lazima ufanye maandalizi.
Yeah.
Hapa tunafanyaje sasa kuhusiana na swala zima maandalizi?
Maandalizi ni muhimu sana.
Tumejiandaa, tujiandae vipi ili tuwe na sifa gani huko tunakoelekea?
Katika maandalizi ni muhimu sana katika sekta hii, lakini katika kile wanachokifanya. Na maandalizi kama kwenye sekta kwa ujumla, na hiki kipengele cha thamani ya wadau wa ndani, kwa nataka kuwe na sheria madhubuti. Na sheria yetu ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta, sheria namba 6 ya 2016 ambayo niko nayo mkononi hapa, imezungumzia dhana nzima ya katika sehemu ya 7 ya thamani kwa wadau wa ndani, na katika kifungu chake 134 kwenda mpaka 138. Lakini sitaenda into details za sheria, lakini kuna kitu kimenivutia hapa ambacho natamani nikisome.
Naam.
Kifungu samahani, 134 mabano 2, kampuni na wakandarasi watatoa kipaumbele kwa bidhaa na huduma zilizopo katika soko la ndani linalosimamiwa nao Wazanzibari au kampuni zilizopo Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo kampuni hizo, makampuni hayo yanapokuja yanatakiwa yatoe kipaumbele kwa wenyeji kwanza.
Wenyeji kwanza. First priority.
Kwa hiyo sheria yetu ndo hiyo iko wazi na inapatikana kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Lakini sekta hii ya mafuta na gesi inaongozwa na sheria, lakini si sheria tu, mkataba ule baina ya serikali na makampuni haya ambao sasa hawa watu kama ZPDC, ZPRA ni wadau muhimu sana katika kuishauri serikali. Sasa mkataba ule nao unakuwa na mikataba yote ya aina hii, nayo inakuwa na sehemu inayozungumzia dhana hii ya thamani kwa wadau wa ndani. Kuna kitu kinaitwa mfano wa mkataba wa mgawanyo wa faida, yani MPSA ni Model Product Sharing Agreement.
Okay.
Kwa hiyo ni kama template, sio mkataba wenyewe. Mkataba wenyewe siujui, sijawahi kuona, lakini template naijua kwamba nchi inasema kwamba hii ndio template yetu. Ukitaka kuingia mkataba na nchi yetu wa mafuta utafanana kama hivi. Sasa huo hata kwenye website ya ZPRA unaweza ukaupata.
Naam.
Kwa hiyo ibara yake ya 20 nayo imegusia masuala haya ya thamani kwa wadau wa ndani, tena kwa urefu na upana.
Sasa sheria hizi na mikataba zinawalazimisha. Unajua zamani makampuni walikuwa wajanja, wanafanya kitu kinaitwa corporate social responsibility. Wanaenda wanasaidia saidia pale kushoto kulia, wamejenga skuli hapo, skuli hapo. Lakini hili sisemi kama ni jambo baya, lakini wakati mwingine wanafanya jambo alafu linakuzwa, linapewa ile airtime kama ni kwenye vyombo vya habari na nini.
Naam.
Sasa na hakuna mechanism ya kufuatilia. Lakini katika local content sheria zinasema kwa mfano kwamba wewe tunakutaka kwa kila mwaka labda utumie dola 500,000 kuwasomesha vijana wetu kutoka Zanzibar. Na wale wanaopinga local content wanasema sasa hizi pesa zikitumika, lakini sio kwamba wanatoa kama ni sadaka, baadaye wao wana deduct, wanakata
Wanakuja kukata katika yale makubaliano.
katika makubaliano samani. Lakini cha msingi ninachotaka kusema
Nadhani wazo zuri sana hili la kama wewe ni mtaalamu, wewe ni expert, unatoka nje ya nchi, lakini mtaalamu aliyebobea katika ile eneo. Tunachohitaji kwako ni katika kipindi fulani utuzalishie wataalamu kupitia wewe, ambapo itakapofikia wakati huo tayari tuna expertise kutoka ndani ya nchi ambao ni wazalendo, of whom they can stand for this content, wanaweza kusimamia wenyewe ili eneo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Nadhani hili ni wazo bora zaidi. Kama ni kulaumiana, tulaumiane sisi wenyewe humu ndani kwa sheria zetu. Kama ni mtu anapelekwa mahakamani, tuna sheria yetu tunaijua, tunampeleka kwa sababu ya ufisadi wake, lakini taaluma amepewa kupitia serikali kumwezesha, kwa sababu uwezo huo anao. Asomeshwe, alafu asimamie, aendeleze, kwa sababu ni jambo endelevu. Hili ni wazo zuri sana, kama sheria ipo inasaidia.
Yeah, na sheria iko wazi na hili ni katika malengo makuu ya hii local content na sheria zake za local content. Kwa hiyo kujenga uwezo wa ndani, hayo makampuni si hiari, wanalazimika kufanya hivyo. Kitu chengine sasa, ukishakuwa
Tunahitaji nini sasa hapa? Mahitaji ni yapi? Tunahitaji nini kufikia katika hizi hatua ambazo tunazungumza hapa, ili sasa tuwe tumeshajiandaa zile tunahitaji, tunataka.
hayo bila shaka ukishakuwa na kampuni, kwa mfano hapa Zanzibar kuna Rakgas, bila shaka, na ndio maana nikakwambia siku nyingine upate watu wa mamlaka waje waeleze hapa. Bila shaka katika makubaliano yao na serikali vipo vipengele hivyo vya kwa hiyo usishangae hivi tunavyozungumza, mimi am sure wako vijana wa Kizanzibari wanasoma. Kwa hiyo wanatakiwa wasaidie kusomesha ndani na nje ya nchi katika vyuo vilivyotambulika.
Sawa sawa. Tunahitaji nini? Mahitaji ni yapi hapa?
Okay. No, sasa
Fedha, watu.
ukishakuwa na sheria nzuri katika sehemu nyingine ya mada, sehemu muhimu, unatakiwa kufanya kitu kinaitwa baseline needs assessment, kwamba katika huko kujipanga sasa, kwa sababu unaweza ukatakiwa lete watu 50 sasa hivi, kumbe hawapo, au watu 50 au watu nao, lakini labda hawakufikia qualification inayotakiwa. Ghana kuna kosa waliwahi kulifanya, zimetokea nafasi wakapeleka vijana kama 500 wakasome jambo, lakini bila kuwa na mawasiliano mazuri na wadau wale players kwenye sekta ile ya mafuta, makampuni.
Naam.
Kwa hiyo wanakuja, jamani, vijana wetu wa 500 hapa, lakini hawaajiriki kwa sababu nyinyi hamkutushauri. Sisi hicho mlichowasomesha sicho tunachohitaji. Sasa tathmini ya mahitaji ni muhimu sana sana, na it's a matter of urgency, kwamba unatakiwa tujue sasa sisi kama Zanzibar, sisi kama nchi, mamlaka zetu zinatusaidia hizo, wanashauri serikali, tunajua kwamba okay, sekta hii ya mafuta, kwa sababu wao wana experience, wameona nchi nyingine, sekta ya mafuta inahitaji 1, 2, 3. Sawa, haya ndio mahitaji haya hapa. Okay. Tunakuja sasa kwa watu wetu. Je, hizi expertise zinazohitajika, hizi huduma zinazohitajika zipo Zanzibar, zinapatikana? Hazipatikani au zinapatikana? Kama zinapatikana, zinapatikana kwa kiasi gani?
Okay.
Kwa hiyo wale wanasajiliwa, na sheria hizi zinataka mamlaka hizi zinakuwa na register ya suppliers kwenye sekta ya mafuta na gesi.
Waganda wamefanya vizuri sana, mamlaka yao nimecheki mwaka jana, wana list ya suppliers zaidi ya 300 ambao wao ni certified. Yani huwezi tu wewe mbwana leo na kesho ukatoka ukasema na kiduka chako unataka kuhudumia kampuni ya mafuta. Never ever, hawatakupa mkataba.
Hawakubali.
Lazima ujue kwamba umepata mafunzo na umekuwa certified, una vibali na umehakikiwa na unatambulika.
Wewe mwenyewe umetambulika.
Kwa hiyo tujue mahitaji, tujue watu wetu ambao wanaweza kutoa hizo huduma, tujue wapi kwenye gap, halafu pale kwenye gap, kwenye mapungufu, tuwajengee uwezo suppliers wetu, kwa sababu hakuna kitu hicho. Na rafiki yangu moja Haji Obama anaitwa, wewe bwana na mafuta na gesi yako, lakini mafuta na gesi, uwekezaji au maandalizi ya kwenye mafuta na gesi asilia, uchumi si kama kufungua sheli ya mafuta pale ukawa unauza mafuta. Hiyo vitu viwili tofauti.
Na
Ni sekta ambayo ni very complex, na kwa hiyo tunahitaji maandalizi na tunahitaji kuwa very serious, very bold, ili tuweze kuandaa watu wetu waweze kunufaika na sekta hii. Kwa hiyo muhimu kuwawezesha skills, soft skills, technical skills, skills za biashara. Kama wewe unaanza kudeal na kampuni ya mafuta, au sio? Sasa wewe huwezi kuwa unataka kudeal na kampuni ya mafuta, kesho kesho kutwa kampuni ya mafuta inakwambia tumekutumia email. Mimi hutizama email kila baada ya wiki 3, au mimi sina hata email address.
Na address unawasiliana vipi sasa?
Come on. Kwa hiyo kuna etiquettes, kuna standards very high wanazofuata. Kwa hiyo lazima tuwaandae watu wetu kisaikolojia na tuwape mafunzo haya ili siku ya siku haya yasije kuwa kikwazo. Akwambia we want international standard, wewe hujafikia international standard. Sasa sisi tunaandaa, tunaambia international standard ipi mnayoitaka? Na ndio lazima katika sheria hizi baina ya mamlaka na wao kuna standard ambayo lazima ikubalike, na kuna formula ambayo sasa suppliers wale wakipitia, kama ni supplier wa samaki kwa mfano, kwa sababu wao ndio wana watu kwenye rigs, ile oil rigs yanakuwa baharini kule, wale jamaa wanapiga wiki 3 wiki 2 kule bila kutoka, wanahitaji chakula. Kwa hiyo supplier kama ni wa samaki, sio ile unakwenda darajani pale unachukua samaki kwa supply nini wa mafuta. Hapana, lazima wajue kwamba taratibu zote za hygiene, za kiafya, kila kitu, na kwamba wewe umekuwa certified. Kwa hiyo tuwaandae watu wetu ili siku ya siku asije kusema hawajafikia standard. Kwa hiyo kunakuwa na standard ambayo inakubalika, kunakuwa na formula, wanapitia mle wale suppliers wanakuwa trained, halafu wanakuwa registered, ili siku ya siku kampuni inapokuja wanakwenda kama Uganda pale wanasema wataenda kwenye website ya mamlaka. Wanaona okay, atachagua na contact zao ziko mle.
Ni nani na nani wa kudili naye?
Nani na nani anaweza kudili.
Ambaye tayari yuko certified, anatambulika kwa mujibu wa sheria
Na katika kuwawezesha wananchi pia fedha, finance, na katika nchi nyingi zote Ghana wamejitahidi sana, lakini wale wazalendo Ghana waliwapa mafunzo suppliers 274. Katika 274 kukawa mchujo, wakaingia 100 kama na 50. Katika 150 wakapatikana 40. Katika 40 waliomaliza mafunzo 19. Katika 19, 12 tu wakasajiliwa na wakawa certified kwamba hawa sasa wanaweza kuhudumia makampuni yale. Umeona kazi hiyo? Na pamoja na hivyo, hao makampuni wakati mwingine wanasema bwana hawajafikia standard, kwa hiyo lazima, ndio maana lazima walazimishe, lakini sio kuwalazimisha hivi hivi tu, walazimishe, lakini uweze kuwaonesha kwamba hawa wameandaliwa and they meet the standards na wanaweza kudeliver. Na ndio maana katika mafunzo hayo, maanake unawapa zile etiquette za kibiashara kwamba unaenda kudili na makampuni haya ya kimataifa, unatakiwa ufuate utaratibu hivi, unatakiwa uwe up to standards, yani
ili ufikie malengo.
ili uweze kufikia malengo na ili uweze kufanya.
Lakini watoto wanahitaji wanatakiwa kuwa empowered.
Sasa watu wanatakiwa kuwa empowered. Ndio maana kwa sisi wenyewe kuwa empower watu kwa kuwa na vituo hivyo. Sasa hata sheria, mkataba ule umeweka mkazo katika mafunzo ya amali.
Naam.
Umeweka mkazo katika kutoa hizo scholarships, watu waende wakasome.
Lakini umeweka, unatakiwa pia uweke mkazo. Kuna kitu kinaitwa EDC, Enterprise Development Center. Ghana walifanya kwa kushirikiana na makampuni yale ya mafuta. Sasa huko ndo wanaenda kuwaandaa na kuwapika na kuwafinyanga hawa wajasiriamali wazalendo wa ndani. Na ndio maana juzi tukazungumza mfano Ghana 2012 yale makampuni wale wazalendo mikataba walikuwa wanachukua kama 40% ya mikataba yote ya Ghana. Lakini 2000 mpaka 2018 wakapanda kutoka mikataba yenye thamani ya dola milioni kama 150 kufikia mpaka milioni 500. Ni kwa sababu wamewezeshwa, na hasa kwenye fedha hao wajasiriamali wadogo wanakuwa wanakwama, kwa sababu kama unadili na mikampuni hiyo mikubwa wana expect kwamba wewe kama unaniletea kwa mfano una supply kitu gani, samaki, unaweza kunisupply kwa miezi miwili bila kuja kunidai pesa invoice.
Wamewezeshwa na
Lakini kama hawa hawana mtaji watawezaje? Lakini tuzungumzie mfano wa samaki tu,
Haya, kabla hatujazungumzia mfano Masudi, ni muda nao, muda unatuacha mkono.
muda umekwenda.
Mambo ni mengi kweli kweli, watu wanapiga simu pia wanataka kushiriki pia, naona simu zinaita hapa. Na tumesaliwa na muda mchache sana uliosalia. Tunazungumzia mambo makubwa, mapana na marefu pia, na yanahitaji vichwa. Nambari zetu za simu kwa atakayewahi kupiga, atakayebahatika. Nadhani kuna mawazo kutoka nje pia ni 0778388888. Unaweza kupiga simu pia nawe utuambie ni kitu gani unafikiria, una mtazamo gani, una mawazo gani pia kuhusiana haya. 0778388888. Asante sana ndugu yangu Anuarito kutoka maeneo ya Sateni. Kama kawaida yako unasema kila siku hukosi kuangalia Free and Open Minds Island TV, na unasema tuko pamoja sana pia. Asante sana Mudi Muzung kwa mara nyingine unasema unaangalia Island TV Free and Open Minds kutoka Oman hapo ulipo, na anapendekeza kuna siku atume video clip wasalimia Wazanzibari pia kupitia Island TV. Tutaangalia hilo, tutaangalia uwezekano wake pia. Na 0778388888 piga simu tuzungumze, utuambie unaitwa nani, uko wapi, wakati tukiendelea kuhitimisha hapa pia na tukisubiri kama utapiga simu au la. Najua ni mambo ambayo watu si aghalabu sana kuyajadili kwa sababu ya uzito na ugumu wake. Tuangalie hii hapa katika line. Mtazamaji, habari yako, unaitwa nani, uko wapi na karibu. Mtazamaji katika line. Mtazamaji katika line, nimeshapokea simu yako, tafadhali tuambie unaitwa nani, uko wapi na karibu tuzungumze. Haya. Unajua baadhi ya nyakati unapojadili mambo makubwa sana watu wanadiscuss, wanafikiria, alafu wanaona mimi nitaongea nini sasa hapa, sije nikaonekana sije nikazungumza vitu ambavyo vipo.
Sawa sawa. Sasa na dakika zetu zinaisha. Nafikiri kuna mambo ya msingi sana tuyagusa, labda tutakuja
Hii itakuwa ni twende sasa katika mfumo wa episode.
kuja kuendelea.
Tuangalie na twende kwa mfumo wa episode kwa sababu hatuyamalizi leo.
Lakini
Mwingine huyu hapa.
okay.
Katika line, mtazamaji, habari yako, unaitwa nani, uko wapi na karibu. Mtazamaji katika line. Mtazamaji karibu tuzungumze, tuambie unaitwa nani, uko wapi na karibu ushiriki kipindi.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako, unaitwa nani, uko wapi na karibu ushiriki.
Waalaikum salam.
Hello.
Naitwa Nadir kutokea Jang'ombe.
Nadir.
Nadir.
Karibu kutoka Jang'ombe Nadir, tuambie unalipi hapa leo? Nadir. Wasiwasi. Maana unajua baadhi ya nyakati mimi nauliza kwa niaba ya watu wasiojua kabisa, yani ili wapate picha halisi ya kile ambacho tunakizungumza pia, hususan unapozungumzia masuala ya sheria na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Tanzania utamaduni huo wa kujua sheria, kujifunza sheria, kujua haki zake mtu katika level hizo, wanaona kama
Na nafikiri lakini sheria nayo ikitoka ikija na mambo ambayo interesting na mambo ambayo yanagusa wao moja kwa moja, inafanya ku create ile awareness na interest.
Na hiyo masi ya watu.
Na wakati muda wetu tunasubiri simu kwa sababu muda nao unakwenda.
Naam, hebu tuendelee na hiyo ambayo unataka kuzungumza. Muda umeisha, wacha tuzungumzie hicho ambacho ulikuwa unataka kuhitimishia.
Na unajua mkishawawezesha kama ni hizo technical skills, soft skills, access to finance, hiyo Kituo hicho cha kulelea
Technical skills unazungumzia uwezo wa kiufundi.
hiyo ndio mafunzo ya amali haya.
Mafunzo ya amali, lakini soft skills ni
Ya, kwa sababu soft skills ndio kama hizo kwamba kwenye business etiquette, yani wakati unadili na kampuni ya kimataifa unadili vipi?
unajuaje, utawezaje kudili nao ili
Unajuaje kwamba correspondence inakuwa vipi? International company haitakubali kusubiri wewe email siku 3 kwa sababu inakuwa unaiambia kwamba coach kulikuwa hakuna umeme.
usidili na hayo mambo. Mtazamaji katika line, habari yako, unaitwa uko wapi na karibu.
Hawezi.
Halo, naongea na Nasoro hapa.
Nasoro, uko wapi? Unazungumza kutoka wapi Sheikh Nasoro?
Nazungumza kutoka Maungani.
Kutoka Maungani. Nasoro, karibu, tuambie una kipi nawe kwenye kipindi ushiriki.
Mimi hicho kipindi nimekuwa katikati, lakini na ushauri na maswali.
Aha. Karibu sana.
Ushauri wangu na muono ni kwamba najua tuchukulie, tuache kuhusu mafuta, tuende katika masuala ya utalii.
Aha.
Utalii Maruhubi pale kuna chuo cha utalii,
Aha.
lakini ukiangalia wanafunzi wanaotoka pale katika chuo cha Maruhubi,
Naam.
opportunity hawapati nyingi katika mahoteli, hasa mahoteli makubwa makubwa.
Aha.
Watoto wengi ambao wamesoma Maruhubi walio na vyeti vya mambo ya utalii, sekta ya utalii, wanakuwa wanahangaika na vyeti, lakini katika hoteli kubwa kubwa hawapati zile opportunity kama ni wazao wa Kizanzibari.
Nasor, nadhani unataka kuirelate hiyo katika dhana ya kuwawezesha watu kuhusu mafuta na gesi asilia, kuwawezesha.
Na
Nadhani unataka kuirelate hiyo huku. Tatizo ni nini hapo unadhani kutoka wale wanafunzi wanaofundishwa Maruhubi katika hotel management alafu baadaye hawapati kazi? Tatizo ni nini ili tujifunze kuhusiana na mafuta pia?
tunapokuja hapo,
Na tuendelee, tuende huko sasa.
tatizo linakuja kwamba sisi
Naam.
Wazanzibari tayari yani serikali haijawaamsha watu. Huyo kijana hapo anajaribu kuamsha kwamba wasome masuala ya mafuta na gesi, sawa, watoe opportunity, nafasi zile scholarship za kwenda kusoma nje, lakini bado ili suala halijatolewa nafasi hizo, na ili suala tayari sisi tushafanya utafiti, lakini watu na wafanyakazi bado hatuna, unanielewa?
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Sasa suala langu linakuja, je, sababu Tanzania bara tayari wametoa wanafunzi wengi tu, watoto wengi kwenda nje kwa masuala kama ya tekniki ya mafuta na gesi, unaona?
Aha. Ndio. Sawa sawa. Naam.
Suala langu linakuja, kama serikali ya Zanzibar na hao mawakili waliokuwa wanasheria na nini, watasaidia vipi wazawa wapate zile nafasi katika sekta ya mafuta,
Aha.
sawa, katika sekta ya mafuta, ili wale wazawa wa Zanzibar wapate nafasi kabla hizi nafasi hazijachukuliwa ndugu zetu wa bara ambao tayari wao washapeleka watu wao kwenda kusoma nje.
Naam. Haya, asante sana.
Kwa hiyo huo ni ushauri na swali, vipi wao wanasheria ambao wameelimika na masuala hayo watasaidia vipi? Na hichi kipindi mimi naomba kiendelezwe ili watu wapate uamsho wa kwenda kusoma na serikali ishtuliwe kwamba bwana, hii ni time sasa hivi ya vijana kusoma, kwa sababu kusoma unaweza kuchukua miaka 4 5
Yeah.
Ndio.
uko nje unasoma mtoto, sababu ukipeleka watoto 20 unaweza kaja 10 kwa okay, lakini bado hawatoshi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima mwamko wetu. Je, kijana wetu hapo na timu yake watatia mguu katika serikali kushauri ile suala? Mimi napendekeza kufanya hivyo, wajitahidi kufanya ile suala, kwa sababu hili ni zao letu la Zanzibari, ni chumo letu.
Asante. Sawa sawa.
Baada ya utalii tunakwenda kwenye mafuta, lakini hatuna watendaji. Kwa hiyo wao watatusaidia vipi hao?
Asante sana Sheikh Nasor kutoka huko uliko.
Asante,
Kutoka uliko. Shukrani sana. Usikate kwanza simu. Haya. Asante, wasalimie waungani. Tuko pamoja na shukrani sana. Na wewe pia ni mwananchi, umetoa wazo na ushauri kwa serikali moja kwa moja kabla ya Masudi. Na wewe pia unayo nafasi nyingine hii hapa katika line. Asante sana Nasor kutoka Maungani, tumekuelewa.
asante.
Haya, shukrani. Masudi.
Nafikiri
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao nadhani amekuwa interested.
yes. Yeah.
Na ni watu wachache sana ambao wanaangalia vipindi kama hivi na kuona kwamba iko haja ya kushiriki kwa namna moja au nyingine. Na as a matter of fact ametoa changamoto kupitia chuo cha utalii Maruhubi.
Baada ya wale wanafunzi kufundishwa, the same applies, the same might apply kwenye oil and gas.
Unajua ndo muda hautosha, lakini Sheikh Nasoro mimi kanigusa sana kwa sababu mimi nimeandika makala mwezi wa 12 imekuwa published katika gazeti la Citizen, na kichwa cha habari cha makala hayo ni from tourism to petroleum, will local content make a difference?
No. Okay.
Toka utalii kwenda kwenye mafuta, dhana ya thamani ya ndani itafua dafu.
Ya wadau wa ndani wa taifa. Sawa sawa.
Na nimeonesha mapungufu makubwa yaliyotokea kwenye utalii. Kwa mfano, swali moja ya kujiuliza, juzi nilikuwa namuuliza rafiki yangu, hivi Zanzibar kuna general managers wangapi katika mahoteli yetu wazalendo, na kwa nini isiwe?
Ambao ni wazalendo kutoka Zanzibar.
Sasa hayo makala niliyoandika amegusia masuala hayo, na nikajaribu kushauri serikali kwamba sasa tuchukue somo kutoka kwenye utalii, going into oil and gas, tujifunze. Na hata kama singelirezi hizi Sheikh Nasoro hapo, mimi nilikuwa nije na nionyeshe uwiano nini hakikwenda sawa kwenye utalii na figa na data niko nazo. Kwa hiyo inshallah labda kama nitakuja kuendelea, na kwa vile watazamaji wetu nataka tuendelee, tutakuja kuanzia, kuna mengi hata leo ninayo, maana hapa nina PowerPoint, kuna mengi ninayo na kupata muda wa kwa hiyo baadaye tutakuja kuzungumzia kwamba ule kuwezesha fursa za masomo, sheria hii kama nilivyosema, labda tutakuja kufafanua zaidi, nataka hizo nafasi zitolewe.
Naam. Tutakuja kuyadiscuss.
Labda pia kumjibu Sheikh Nasoro, mimi nimekwenda kwa sababu wananchi wetu wenzetu, sio wananchi wetu, wanasiasa wanasema wananchi wangu, wananchi wenzetu vijana wa Zanzibar, kuna vitu serikali, kuna mambo serikali itafanya, kuna mambo mengine ni yetu sisi wenyewe.
Wananchi wenzetu, sio wananchi wenzetu kawaida.
Mimi kama ningesubiri nipate scholarship ya serikali ningepata, labda nisingepata, lakini nimehangaika, nimeenda kwenye ma website, nimeomba mwenyewe serikali ya Uingereza, nimekwenda nimesoma, alhamdulillah, nimekuwa ndio hivi naendelea kujifunza,
And as a matter of fact, ukipata scholarship ya nchi kama UK, kama United Kingdom, unapata free.
kwa sababu wao wameendelea sana kwenye sekta ya mafuta na gesi.
Na unalipwa wewe instead.
Yes, nimekwenda kusoma na kulipwa.
Wanakuwezesha.
Kwa hiyo vijana wachangamkie hizi fursa. Yes, na serikali nayo na I'm sure naliona kwa sababu mafuta na gesi ni kipaumbele. Basi katika hizo
Kwa hiyo msumari wako ni tusisubiri scholarship kutoka serikalini moja kwa moja.
no, mimi nitamalizia hivi. Katika hizo neema zinazokuja, vijana wapelekwe kwa wingi. Nchi kama Singapore, nini wanachofanya? Mapinduzi yatokea Singapore, wa China peleka watoto wao, vijana wao kwa wingi Marekani. Wanaenda, kwa hiyo kunapatikana ile transfer of knowledge and technology, wanakuja sasa, wanarudi kwao, wanakuja kutumikia nchi zao. Kwa hiyo vijana wetu, hilo la kwanza.
Mpaka tunaanza kupata dhana za hata kwenye kuwashawishi wapiga kura, tunawaambia Zanzibar itakuwa kama Singapore.
Umeona wengine wanasema Zanzibar itakuwa kama Dubai.
Tunatamani kama Dubai.
Kwa sababu wao Singapore, lakini Singapore
It's possible. Singapore kuna watu wameumbwa na Mungu, Dubai kuna binadamu wameumbwa na
haikutokezea bahati mbaya, they invested in their people.
All right.
Na kwa vijana wenyewe sasa mmoja mmoja lazima tuchangamke. Mimi siku zote daima wanasema I'm always ready kutoa ushauri. Bwana, tutakuja kuendelea ijayo inshallah.
Hii ni episode number 3, mtazamaji wa Island TV. Ni episode 3 katika season 1. Tunaendelea bado na somo hili na bila shaka Oil and Gas season 1 episode 3. Tunaendelea bado katika season 4, 5, 6. Kwenye episode 4, 5, 6, 7 mpaka tuhakikishe tunalimaliza. Masudi utakuwepo bila shaka, usije ukanikimbia. Na tumesha likoroga wenyewe wanasema. Inabidi tulinywe. Ratiba yako itakuwa inaruhusu. Sema hapa hapa leo wanaangalia. Utakuwepo, tuendelee.
Ya inshallah nitajitahidi kwa sababu mimi
Are you promising free and open mind program watches?
inshallah nitakuwepo kwa sababu mimi mwenyewe kuna mambo chungu nzima sija na hisi hasa kwamba kuhusu hiyo local content hasa nilotaka ya msingi ya kuyasema, kwa sababu nchi lazima, huwezi ukavamia ile area lote ukasema kila pahali unataka watu wako. Unachagua maeneo mahususi, unasema tunaendeleza skills, tunajenga skills katika maeneo haya kwa sababu tunafikiri Wazanzibari wanaweza kafanya vizuri katika maeneo haya, maeneo yanayogusana na bahari, maeneo yanayogusana na uvuvi, maeneo yanayogusana na technology. Huko nataka tuje tuzungumzie na mfumo wa kutengeneza hiki kituo hiki cha kulelea Hawa wajasiriamali wa ndani vipi, mfumo wake unakuwa vipi, na Ghana na Brazil wamefanikiwa vipi?
Kind of like academy hivi, something like academy ya kuwasomesha, kuwafundisha.
Hayo ndio
Wajifunze huko, waende huko Ghana wakatembee, wakafanye survey, waende wakafanye research, wakajifunze.
tunataka tuzungumze next week inshallah.
Asante sana mtazamaji wa Island TV kwa kuwa nasi tangu awali. Tamati ya kipindi ni sasa. Tunalazimika kuhitimisha kwa sababu muda ni ukuta. Mikono yetu ni mifupa, ngozi, nyama na damu. Tutaumia sisi tukiendelea kupambana na hii hali. Inabidi tuhitimishe hapa, tukitamani kuendelea kuzungumza nayo pia kuhusiana na yote ambayo tunayazungumza. Ni mambo ya msingi muhimu ambayo tunahitaji ili tuishi. As we speak about maendeleo nchini, tunazungumzia vitu vikubwa kama hivi. Rasilimali kwanza. Rasilimali kubwa kama mafuta na gesi ni vitu vikubwa ambavyo vina transform nchi kutoka level A kwenda level B, kutoka low level to high level. Naamini kama utakuwa unafahamu pia, tunahitaji kuwekeza huko ili tuweze kujifunza. Kuna baadhi ya vitu vinaweza kutusubiri tukaja kuenjoy. Kuna kipindi nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya watu walikuwa wanataka kuwa mtu fulani, nikamwambia hivyo umri wako hauruhusu hivi sasa kuyafanya hayo mambo. Alikuwa anaandika wimbo, alafu umri wake mdogo, yuko under 14, alafu anaanza kuimba eti wimbo nakupenda sijui nini nakuhitaji mimi silali. Nikamwambia sikiliza, umri wako na wimbo unaoandika ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ikifika umri wa kuyaandika haya, amini usiamini, utaandika tofauti, kwa sababu haya maisha unayoona leo, baadaye utasema nyewe mlikuwa mnaishi kishamba. Wewe utajiona umeendelea. Kama sisi tunapoangalia zile photographs za black and white zilikuwa ziko uncolored.
Ndiko.
Sasa nikamwambia baadaye utaona sisi tunaishi maisha ya kishamba, usiyavamie, soma kwanza. Baadaye utaona tulikuwa tunaishi kishamba, wewe utakuwa mjanja zaidi baadaye. Kwa hiyo tuna haja ya kujifunza, tujiandae, tusimamie masuala ya msingi. Baadaye tutasherehekea. Hatuwezi kufanya party wakati tuna misiba. Naitwa Mbwana Ali. Tamati ya kipindi ni sasa, Free and Open Minds. Asante kwako kwa kuwa nasi mbele ya runinga yako hapo, na Jumatatu ijayo inshallah tutaendelea kuangalia pia. Lakini Jumapili asubuhi saa 3 utaangalia marejeo ya kipindi hiki kama kilikupita. Utaangalia pia kipindi hiki kwenye Instagram, kwenye Twitter, Facebook pamoja na YouTube channel yetu kwa kuandika Island TV TZ. Tamati ni hii. Na shukrani sana kwa kupiga simu ambaye hatukupokea pia, tunaomba radhi watu wamepiga simu sasa, inabidi tutengeneze mazingira ya kupiga simu baadaye. Na mwenzangu ni Masud Salim Mohamed Obama. Naitwa Mbwana Ali, alamsik.
This is our YouTube channel. Click the like button, write your comment, and don't forget to subscribe. Island TV TZ.